Naam, ukisikia furaha inatawala ndo kipindi hiki ambacho watu hawa mahasimu wa muda mrefu, lakini watu wanaokubaliana wenyewe na watu wazima hawa, Alikiba pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. Hii nadhani mioyo yao itakuwa ni furaha ya kutosha. Unajua hakuna jambo ambalo linakupa nguvu, linakupa furaha na amani ya moyo pindi unapokutana na mtu ambaye unamkubali kutoka moyoni. Najua utapenda kabisa kusikia kwamba Alikiba na Mange Kimambi wamekutana Silent View Hotel na kukaa na kuzungumza mambo mengi sana ya kibiashara, japo wengine wamehusisha kwamba kuna lolote linaendelea. Sasa Mange Kimambi ameamua kutusanua siri ya mkutano wao huo na nani aliomba wakutane, lakini ni nini hasa jambo ambalo limeshikilia mkutano huo. Ungana nami sambamba katika hii video fupi, ila nikikumbusha kwamba hakuna jambo la furaha kuona mtu unayemkubali anatambua uwepo wako. Hakuna jambo la furaha kama kuona mtu ambaye unamsupport anatambua nguvu unayoitumia. Hakuna jambo la furaha kama pale ambapo mtu unayependa asiwe katika skendo na kweli hakai kwenye skendo. Moyo hufarijika na kuleta furaha sana. Imagine siku unakutana na huyo mtu, kama sio hug la furaha, basi unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho kitadhihirisha furaha yako ya moyoni. Sasa hii imejitokeza kama nilivyokujulisha hapo awali mara baada ya Mange Kimambi kuweka wazi makutano yake na Ali Salehe Kiba huko Silent View Hotel iliyoko ughaibuni kabisa, ni hoteli nyota 5, na mkutano utafanyika lini na ni wapi hapo katika nchi gani pia. Ungana nami sambamba katika hii video. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki, utaingia kwenye ulimwengu wa watu wengi sana ambao tunahitaji kuwepo na tuendelee kukua pamoja. Anyway, nadhani utakumbuka kwamba katika sakata lililokuwa likiendelea mtandaoni, hususan lililokuwa likimuhusisha dada Shilole pamoja na Ali Salehe Kiba, the King Kiba, lilimuhusisha na Mange moja kwa moja, jambo ambalo wengi sana walimpongeza na kumshukuru Mange Kimambi kwa jambo alilolifanya. Tunajua wazi kwamba Mange ameanza kuzungumza muda mrefu kwamba yeye ni mtu ambaye anamkubali Alikiba kupita kawaida, na ndiyo maana kipindi ambacho Shilole kamzingua Alikiba, Mange Kimambi yeye alienda moja kwa moja na kuzungumza wazi kwamba hayuko upande wa Shilole bali atakuwa upande wa Alikiba, kwa sababu kwa safari hii Alikiba alionewa na alianzwa kabisa. Na pia mara baada ya Mange Kimambi kutoa Alikiba kuachia wimbo wa Bwana Mdogo, yani video ya wimbo wa Bwana Mdogo ambao amemshirikisha Patoranking, aliachia mara baada ya kauli hizi ambazo zilijitokeza kurushiana maneno na kupishana na kina Shilole. Hapo hapo Mange aliposti kipande cha video cha huo wimbo na kuandika spanking new the king, spanking new from the king himself, Bwana Mdogo official Alikiba, kama amemtaja pale akasema hail to the king, kwamba heshima kwa mfalme. Akasema ila Esha Buheti umenifurahisha, wenzio mpaka walikubebeshea mabango, halafu kumbe wewe moyo bado upo kwa Team Kiba. Ni jambo ambalo of course ilikuwa ni kubwa sana. Mange akulionyesha dhahiri kwamba yeye na anazungumzaga kabisa kwamba anampenda Alikiba vile alivyo, hatarajii jambo lolote wala kitu chochote kutoka kwa Alikiba. Sasa pia mara baada hizo comment, I mean baada ya hiyo post kulikuwa na comment nyingi sana, nyingi nyingi nyingi, ambako wengine wakasema eti Shilole na yeye kaachia ya kwake Amsha Popo anashindana na King, alafu Romi na anasema na yeye anasema atapambana na King. Jamani, wataweza wapi? Yote 9 10. Alikiba shemeji yetu Kenya, mziki anaujua sana. Of course alipata sapoti kubwa sana na tunajua kwamba Mange Kimambi ni supporter wa Alikiba, lakini hakuishia hapo. Pia mara baada ya Esha Buheti kupatana Kuonekana kabisa wameyamaliza matatizo yao yeye pamoja na Shilole, alifurahi sana. Alisema ni jambo jema, nimefurahi kuona hawa ndugu ama hawa akina dada wamepatana tena, hususan Shilole pamoja na Esha Buheti ambaye tunajua wote hawa ni Team Kiba. So Mange pia ni miongoni mwa watu ambao walionyesha support. Sasa mara baada ya vitu vyote hivyo kuendelea, inasemekana bwana Mange kaomba mkutano na kukutana na Alikiba kwa sababu siku tu ambayo pia aliposti siku ambayo I mean Shilole na Esha Buheti wamemaliza tofauti zao. Mwishoni katika caption yake aliandika kwamba official Alikiba, tuyamalize basi na wewe. Sometimes sio kila kitu uchukue uchukie, vingine potezea. Najua hata mie umenimind, ila ulijikaza tu kuniponda. Maana ungenipa dongo langu muda ule ule. Tusamehe sana basi mimi dada zako, mimi Shilole na Esha Buheti. Tuanze upya. Ndio tunakwenda hivyo. Tunakupenda kivyetu vyetu, ila na wewe tuonyeshe mapenzi japo kidogo. Unadhani tunajisikiaje upande wa pili tunapoona machawa wanavyothaminiwa na mabosi wao? Tuthamini basi na sisi. Mara baada ya hili ombi refu kabisa ambalo Mange Kimambi aliliandika, inasemekana Alikiba amekubali kukutana naye na tayari location imeshapangwa huko katika visiwa vya Miami nchini Marekani, ambako watakutana katika beach hizo za Miami katika hoteli maarufu kabisa kubwa inayoitwa Silent View Hotel, ambayo ndiko watazungumza masuala ya kibiashara, huku pia sapoti kubwa ya Mange ikisema wasapotiane na yeye ajaribu kuipush hii application yake ya Mange Kimambi app. So ni jambo jema sana pale ambapo watu unaowapenda ama watu ambao wanafanya kitu sawa, wanafanya ufurahi, wanafanya uwe na amani, lakini pia wewe ni mfuasi wao, yani kwa lugha nyepesi ni fan wa hao watu wanapokutana pamoja. Lakini sambamba na hiyo, Alikiba pia ameweka katika ukurasa wake wa Instagram post ambayo inasema bwana mdogo to the street. Ameweka video ambayo inaonyesha mastaa tofauti tofauti wakiimba na kucheza wimbo wake, akiwemo official Kalpoza, lakini pia akiwemo Ebitoke, Wanyabi wako bize na ngoma yenyewe, ngoma kali kabisa. Lakini pia mastaa kibao walimecheza hiyo ngoma, lakini pia raia wauza bucha anaonekana. Ni video nzuri sana, Bitoke huyo hapo na yuko bize kabisa, lakini pia makonda wa daradara nao wako bize na bwana mdogo, jambo ambalo limezua comments kibao sana, akiwemo Bernard Morrison amesema tunaosubiri Alikiba aache mziki tujuane, so kwa ngoma hii. Mwingine anasema wengine anasema bwana mdogo on fire. Of course comments zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Ni nyingi, ni nyingi mno, comments zimekuwa nyingi mno akimpongeza Alikiba. Lakini so far so good, furaha ni kwamba mwaliko ambao inasemekana Mange Kimambi mara baada ya kuomba msamaha lakini pia na kuomba kuthaminiwa na Alikiba, basi Ali amepitisha. Hizi ni za chini chini ambazo zimeshatufikia kwamba ameshapitisha kwamba atakuwa tayari kusupport kazi zao. Ina maana moja kwa moja kwa Esha Buheti kazi yake ya upishi, lakini pia kwa Mange Kimambi kuhusu application yake. Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo nami nitajibu moja kwa moja. Kumbuka tu kwamba Hatua TV with you everywhere.